Utalii umeendelea kuwa ajenda muhimu hapa nchini Tanzania na jitihada mbalimbali zimeonekana kufanyika, hasa uwepo wa filamu ya The Royal Tour Tanzania, lakini jitihada hizi hizi zinaonekana pia kwa wadau mbalimbali wa sekta hii ya utalii. Mradi wa TATO Tourism Reboot ambao sasa umewaleta mawakala wakubwa wa utalii kutoka katika mataifa ya Marekani na Israel wapo hapa Arusha wakiwa wanakutana na kufanya mazungumzo na wafanya biashara wa utalii waliopo katika chama cha watoa huduma za utalii nchini TATO, na lengo hapa ni kuuza utalii wa Tanzania katika mataifa mengine ulimwenguni.
Kwa hiyo katika programu moja ambayo tulianzisha kati ya nyingi ni hii ya kuhakikisha kwamba kwa sababu mifumo ya kimataifa imefungwa, tusingeweza sisi kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Tuliamua kuwaleta wale ambao sisi tunawafuata kwenye masoko ya kimataifa waje Tanzania, watembelee vivutio vyetu, waweze kukutana na wadau wetu, na mwisho wa siku sasa, kwa sababu wanakuwa wameonja kile wanachokiuza, tunaamini kwamba watatuuza vizuri.
We're travel agents, tour guides from Israel, Holy Land, and we have since, well, we've been established now 25 years. We work with people from all over the world, mainly America, Europe, very high-end clients. They come to Israel, they travel all over the world. Most of them have not been to Tanzania, so we're using this as an opportunity to come to Tanzania in order to bring our tourists to Tanzania. They've been to many countries, and the thing I can see with Tanzania already is you've got some world famous places, Serengeti and the Kilimanjaro, and I think people, especially after the COVID and all that's happened, they're looking to travel and to have experiences. And we've only been there a couple of days, but we see such wonderful opportunities to bring people from all over the world to your lovely country.
Oh yes, now I'm here. I'm experienced. I will experience Tanzania. When I go back, I can tell my clients, especially my client who are wants to go to see the wildlife. I said, not only Kenya has the places to go. It's Tanzania is the best. There you can see all the wildlife and everything there, in Serengeti National Park, Ngorongoro, it's so beautiful, all these places that not people haven't heard about, because they only go to one places that they think it's the best.
Na ni watu ambao wana uzoefu mkubwa na wameuza safari duniani kwa zaidi ya miaka 40. Kwa mfano, mmoja tuliye naye hapa ni ameshawahi kuwa rais wa chama cha makampuni ya utalii yanayouza, wanasema outbound, yanauza wageni kwenda nje kutoka Marekani, cha Florida na maeneo ya Miami. Tuko naye hapa. Kwa hiyo ni habari njema sana, walau tumeweza kuanza kupata watu sahihi baada ya muda mrefu na tumeanza kueleweka.
Everybody in Tanzania has been so friendly and approachable, and the place is absolutely beautiful. So we're very, very inspired to help you to bring tourists here, and we can certainly help in the future.
Tunafurahi sana siku hizi kuwa pamoja na TATO kwenye Reboot program, kukaribisha wafanyakazi ya agency ya kuleta watalii Tanzania, kuwaonyesha hizi hifadhi, wanyama pori, sehemu maridadi sana kwa kuleta watalii wapya hapo. Sisi tuna sehemu nyingi sana kufurahisha wageni. Hii ni eneo yetu tu tunaona kila siku, lakini kwa yeye ni kitu tofauti kabisa. Na bila kuja hapo kuona na macho yake hawezi kuuza kwa wateja wake. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwakaribisha. Wataangalia maisha yetu, watarudi kwake, watauza vizuri sana, tutapata wageni wapya. Kwa hiyo sisi zote tutafurahi sana.
Upande mwingine pia naamini pengine ni matunda ya mama, Royal Tour, vitu kama hivi vinatokezea. Mtu anapotoka hapa akirudi kwao ni rahisi kuuza vivutio vyetu, ni rahisi kuelezea experiences, wanyama, kambi alizotembelea, Umbali, vitu kama hivi sio rahisi kwa kumuuzia mtu kwa maneno tu bila yeye kuexperience.
Hii ni hatua nzuri ambayo nchi yetu inakwenda, na kwa kweli tunamshukuru Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha Royal Tour, maana Royal Tour pia imesababisha vitu kama hivi kuanza na inatusaidia sisi mahoteli kama wadau wa utalii, of course inatuletea biashara, ajira na inagusa maisha ya kila mwananchi kwa sababu wanaoajiriwa wanakuwa na wategemezi wao. Kwa hiyo inakuwa ni mafanikio sio kiuchumi kwa nchi tu, bali kwa mtu mmoja mmoja hali kadhalika.
Kwa kimsingi kama ukiangalia vizuri, ni tulijaribu kupata muda wa kuzungumza na huyu mama ambaye ni mkuu wao au ni kiongozi wao. Ametuambia kwamba kwa kitu ambacho kinamfurahisha sana kuja Tanzania ni kwamba swala la kuangalia ile documentary ya Royal Tour kule alipata nafasi ya kuiangalia, na ni moja ya kitu ambacho kiliamua sehemu ya uchaguzi wake. Ukiangalia hapa kwenye ratiba yake alikuwa na maeneo mengi ya kuchagua, na alitueleza vizuri sana akasema kwamba yeye amechagua kuja Tanzania kwa sababu ameona ni nchi ya rais mama na ni nchi ambayo rais wake ameweza kuweka kipaumbele kwenye sekta ya utalii, na yeye kama mwanamama nafikiri kwamba ana wajibu wa kuendelea kuisapoti jamii yetu ya Kitanzania kwa sababu anaamini kwamba kuleta wageni hapa ni kuleta ajira na ni kuleta riziki kwa Watanzania.
Huu ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Ramadhani Mvungi, Azam News.